Hizi ni ripoti za Jambo TV kutokea jijini Dodoma. Mimi ni Emmanuel Chazi. Mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Mheshimiwa Mwita Waitara amesema haoni sababu ya kumhofia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche iwapo atagombea nafasi ya ubunge jimboni humo kwa sababu ana historia ya kumshinda kwenye chaguzi tangu wakiwa wote ndani ya chama cha Chadema. Akizungumza na Jambo TV katika viwanja vya bunge jijini Dodoma, Waitara amesema Heche ni mwanafunzi wake kisiasa, hivyo hawezi kuwa tishio kwake.
Nina taarifa kwamba John Heche kwanza najua kwamba amechaguliwa kwa makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa. Ni nafasi yake kwenye chama chake, muona anafaa akampa. Lakini ni haki yake pia kwenda nyumbani kwa sababu ni mtu wa Tarime, hatuwezi kumkana. Na ameripoti kuanzia jana, amefanya mikutano huko njiani, nimesikia pia baadhi ya clip maneno anayozungumza. Ninajua kwamba leo atakuwa jimboni kwangu kule Tarime Sirari, na Sirari ndio ukanda wa kwao kwa maana ya tarafa ya Nchugu ni nyumbani kwao. Hata hapo ambapo ameenda kukesha usiku kwenye kufanya sherehe Kitakasembe ni kata ya Kuitiru. Mambo tu mawili. Moja ni kwamba Heche nimekuwa nikimshinda mara nyingi. Yani nilimshinda yule tuligombea naye ndani ya Chadema kura za maoni mwaka 2010, na nakumbuka alipata kura 2, nikapata kura robo tatu zote. Lakini jambo la pili, Heche ni mwanafunzi wangu kisiasa, ni mdogo kiumri na kitaaluma na kiuzoefu. Ukiacha nafasi ambazo amepata pata hapa naye anafahamu. Kwa hiyo sio mtu ambaye anaweza akanitisha sana kwangu. Lakini jambo la tatu, hata wakati anagombea ubunge mwaka 2015, mimi nagombea ubunge Ukonga, Mbowe aliniomba njoo msaidie mdogo wako maji ya shingo. Niliacha jimbo wakati napambana na Jerry, baada ya kuona mambo yamekuwa laini sana kule, niliacha jimbo, nimekaa Tarime siku 7 nikimnadi na kumwombea kura kule Heche. Na yeye anafahamu cha kwa kupata ubunge wa Tarime vijijini, hawezi kusema amepata ubunge tu bila kusema kuna mchango wa kakangu Waitara hapa. Jambo la tatu, Heche amekuwa mbunge wa jimbo langu la sasa wa Tarime vijijini. Kwa hiyo yeye kama atagombea, kama ataogopa, nimeshamwambia mara kadhaa asikimbie jimbo. Njoo kwenu. Kama amerudi amepata makamu mwenyekiti, maka alipopata ubunge hakufanya sherehe. Alikuwa anadaiwa ng'ombe, aliahidi akafanya. Sasa amepata makamu mwenyekiti, amekwenda kufanya sherehe Kitakasembe, lakini amepita kwenye barabara ambayo mimi nimeima, ameenda kwenye namba hakuwa na umeme, nimepeleka umeme mpaka kijijini kwao kwenye kituo alipozaliwa. Kwa usiku amekesha na mwanga ambao nimepiga kelele huko ndani kaupata. Kapita kwenye barabara ambayo nimelima mimi. Hata pale Sirari alipita kwenye shule moja nzuri matata sana inaitwa Bukira Sekondari kwenye tarafa yao, haikuwepo. Anaweza akatembelea pia Inchugu, sasa hivi imekuwa high school. Akiwa mbunge akaongeza darasa, hakujenga choo, ile shule imekuwa high school. Ukanda ule wote wa Inchugu hawezi kuniambia chochote. Kwa yeye afanye sherehe zake, aongee maneno yake, ajue kile kaka yake kiboko yake nipo na nimepanga vizuri. Nimejipanga kuliko kipindi kile ambacho namshinda shinda. Kwa hiyo mimi nataka tu uchaguzi huu wana CCM wapunguze punguze maneno haya ya kutumia silaha za ndani ya chama, waniache nitumie silaha zangu, ama atakuja Heche. Mimi yoyote atakayekuja awe Heche, awe mdogo wake Heche, awe mtoto wake Heche, ili mradi ni upinzani, hao ndio nimepanga mimi kudili nao. Kwa silaha zangu sitaki nitumie ndani ya chama, nataka nitumie kuwashughulikia kina Heche na wenzake kadri atakavyokuja. Kwa ng'ombe atachinjwa kwa kadri atakavyolala. Na nilishawaambia watu wa Tarime vijijini kwamba ni mambo tu mawili. Akija kukupambana na mimi na Mungu akinipa uzima, na yeye nataka tu, mimi natamani kwa sababu alisema mimi ni mbunge wa viti maalum. Kabla sio mbunge, mimi mbunge wa viti maalum. Sasa nataka akija yeye na mimi nikapelekwa na CCM, tutafanya jambo moja tu. Kwanza, kwa sababu kule hakuna bla bla za Malaysia, hizo stories zingine za kwake kwamba yeye amezuka kutoka Ulaya ni za kwake. Tunataka kule Tarime vijijini miaka 5 alifanya nini? Kwa hiyo unachukua very simple, unachukua mkeka wake unaweka hapa. Ana kata 26 alifanya kwenye hizo kata na wananchi washuhudie ni kitu gani kifanyika. Kwa hiyo unaandika hapa Heche, unaweka mkeka wake miaka 5 akiwa mbunge wa Tarime vijijini. Alipiga kelele sana, alichochea sana watu, akapoteza pikipiki za watu, watu walitengeneza uhasama na serikali au walijenga hoja za kuwasaidia. Na kama alijenga hoja za kuwasaidia, nini kipo ambacho ameacha? Alama aliyoacha kwenye tarafa yote tuonyeshe. Lakini la pili, unakuja unachukua hapo juu unaweka Waitara, halafu unachukua miaka yako 5 mpaka sasa. Mimi nadhani hawezi kunifikia hata robo. Kwa mimi namtakia kila la heri, lakini mimi nimetulia, kiboko yake ajue nipo. Kila akiongea asikumbuke na Waitara yupo, anamsubiri kushughulikia.